Serikali ya Tanzania kwa ushirikiano mkubwa na shirika la maendeleo la kimataifa USAID kupitia mradi wake wa Achieve unaotekelezwa na shirika la Pact Tanzania. Serikali ya Tanzania leo imekabidhiwa magari matatu katika wizara tatu tofauti, ikiwemo Wizara ya Afya, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo hii Wizara ya Afya imekabidhiwa gari ambayo itakwenda kuwasaidia Watanzania katika maeneo tofauti. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel aliongoza zoezi la mapokezi ya gari hii, ambaye yeye ameweza kueleza yafuatayo.
Cha kwanza mimi niseme tu ni kushukuru wenzetu wa Marekani na USAID, lakini wenzetu ambao wamesapotiwa na USAID lakini wakakubali kusaidia wenzetu wa elimu ya umma kwa wote kupata usafiri kwa ajili ya kuzunguka sehemu mbalimbali za nchi. Lakini kwa niaba ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kikubwa ni kuwashukuru wote hawa, na nikushukuru dada yangu, lakini nimshukuru dada Lema na nimshukuru dada yangu. Lakini kingine ni tumeshauriana pale ndani kwamba tumejifunza kwa pamoja ubunifu mkubwa wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, hasa ilipokuja trilioni 1.3. Ilipokuja trilioni 1.3 ilikuja ni kwa ajili ya kupambana na makali ya uviko, lakini kwa sababu ya ubunifu wa rais wetu leo tuna madarasa zaidi ya 20,000 nchi nzima yamejengwa kutumia zile zile fedha. Kuna watu walikuwa wanafuata maji kilomita 20 kutumia zile zile fedha, leo wanafuata maji karibuni, lakini ni fedha. Leo nchi yetu kulikuwa na hospitali mbili tu za mikoa zenye CT scan. Leo hospitali zote za mikoa zinaenda kuwa na CT scan na tunabaki na zaidi ya 4. Lakini utaenda kwenye wilaya zaidi ya 88 zina ACU, zina emergency unit, na revolution kubwa imefanyika kwenye trilioni 1.3. Tumeshauriana na wenzetu na wamekubali, na nashukuru dada yangu aliyopo hapa, nimeambiwa ni watu walio flexible. Na alipokuwa anatoa hotuba yake dada yangu alionyesha kwamba wanatamani kwenda kule inclusion ya watu wa kawaida, kwenda kule chini. Tumekubaliana kwamba kwa kweli tuende na adhima ya rais, mwelekeo huo wa rais, lakini kilio cha waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu cha kila wakati kwamba sasa tubadilishe mwelekeo wa kufanya mambo. Kila senti, kila shilingi moja inayokuja aidha imetoka serikalini au imetoka kwa wadau wenzetu kama USAID, tusitumie kwenda kumgusa yule mtu. Wakati mwingine tunakaa tunamjadili mtoto njiti, tunajadili jinsi wanavyokosa joto, jinsi wanapokufa kwa kupata huduma mbaya, lakini fedha ambao tunatumia kumjadili, fedha hizo zilikuwa zinatosha kumpelekea kifaa cha kumpa joto huyo mtoto njiti.
Lakini pia kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, na yeye pia alikuwa na maoni gani juu ya makabidhiano ya gari hii?
Naitwa Dr. Ama Kasangala, ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Tumeshukuru sana kwa sapoti ambayo tumeipata kutoka mradi wa Achieve ambao tunafanya nao kazi katika huduma za afya ya jamii. Wametusapoti mambo mengi ikiwa ni kuwajengea uwezo wa wahudumu wa afya ya jamii wapatao 1000 ambao wanatoka kwenye mikoa ya Shinyanga, Mwanza, lakini pia wamekuwa wakiwajengea uwezo kwa kuwapatia vitendea kazi pamoja na sare ambazo ziko kwenye mwongozo wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya nao kazi na kutoa ushirikiano kama serikali kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mradi wa Achieve umeweza kutekelezwa katika halmashauri 95 zilizopo nchini Tanzania, lakini pia visiwani Zanzibar, kama anavyoeleza mkurugenzi wa Pact Tanzania.
Kwa majina naitwa Levina Kikoyo, ni mkurugenzi wa shirika la Pact Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa mradi wa Achieve, mradi ambao unaendeshwa na Pact lakini unafadhiliwa na USAID Tanzania. Leo tumekuwa katika makabidhiano ya gari ambalo mnaliona mahali hapa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa malengo ya mradi wa Achieve. Mradi wa Achieve unaoendeshwa na shirika la Pact ni kwamba unaangalia katika kutoa huduma kwa watoto walio katika mazingira hatarishi na vijana, hasa wale ambao wana maambukizi ya ukimwi, au wako kwenye mazingira hatarishi ya kupata maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo leo hii tumetoa gari, lakini hii ni sehemu ndogo tu ya huduma nyingi ambazo tumetoa. Tumetoa vifaa vingine ambavyo vinawasaidia maafisa ustawi wa jamii kama kompyuta, lakini pia pikipiki, viti na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahitajika. Lakini tumetoa mafunzo mbalimbali. Tumehudumia pia katika hali ya kuhakikisha kwamba kuna sera na miongozo ambayo inalenga kuboresha mifumo ya kutoa huduma kwa watoto walio katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo ukiangalia kwa magari matatu, ununuzi tu ambao ni moja kwa moja unaweza ukaona ni karibia milioni 237.
Serikali ya Tanzania itanufaika na ubia huu kwa kuweza kuboresha huduma za ustawi wa jamii ambazo kwa kiasi kikubwa itaweza kusaidia watu waishio katika makundi maalum, lakini pia watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, lakini pia vijana balehe, hali kadhalika wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi naitwa Amos Mwakitaru kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.